Karibu tena katika darasa la urembo asilia, na leo katika urembo asili nakuletea maajabu na namna ya kutumia mkaa na limao kuweza kuweka sawa ngozi yako. Kwa wewe ambaye unapenda kung'alisha ngozi yako iwe na mng'ao halisi, kwa maana weupe ambao ni wa asili, basi nikwambie tu hamna haja ya kwenda kupoteza pesa kununua mikorogo katika ngozi, mikorogo ambayo kesho inaanza kukuletea madhara kama kutengeneza michubuko, kuweka chunusi sugu na kuifanya ngozi yako ikazeeka haraka. Wengi huwa tunaharibika ngozi mara baada ya kutumia vipodozi vikali. Vipodozi hivi vinakuwa na wingi wa kemikali ambazo ni hatari sana kwa afya yetu. Mbali na kuathiri ngozi yako, lakini kemikali hizi zinaweza pia zikaathiri moja kwa moja mfumo wako wa uzazi. Kuna wengi leo wanahangaika, hedhi zinavurugika, hedhi hazieleweki, mimba natafuta haipatikani. Kwa nini? Kwa sababu ya homoni za uzazi zimevurugika. Kwa nini homoni zimevurugika? Ni kwa sababu ya matumizi ya kemikali hasa tunazozipata katika vyakula na vipodozi ambavyo siku zote sisi tunaweza tukaona ni kawaida, lakini vina uwezo wa kupenetrate na vikaingia katika blood circulation, kwa maana ya mzunguko wa damu, na kisha kwenda kuleta athari katika mfumo mzima wa homoni. Na homoni za uzazi zinapoathirika, maana yake mayai ya uzazi yanakuwa hayazalishwi kwa wakati, na hapo mimba inakuwa haipatikani. Sasa kuepuka haya yote, kwa nini usitumie vitu vya asili? Leo nakuelekeza limao na asali. Chukua tu imeni limao. Leo nakuelekeza limao na mkaa. Cha kufanya, chukua tu ule mkaa usage. Saga mkaa kuhakikisha kwamba umepata ule unga wake. Sasa unapopata ule unga wake ule, chukua vijiko viwili vya unga wa mkaa, then chukua vijiko viwili vya asali na vijiko viwili vya maji ya limao. Vitu vitatu hivyo asali, limao pamoja na unga wa mkaa. Ukikoroga vitu hivyo vitatu utapata mchanganyiko ambao ni mzito mzito hivi. Sasa huo mchanganyiko ni dawa tosha sana na ni tiba nzuri kwa magonjwa mengi sana katika ngozi. Lakini moja ya gonjwa hilo au faida hizo ni kuweza kung'alisha ngozi yako, skin brightness. Kama unapenda kung'alisha ngozi yako na kuifanya iwe nyororo, basi una apply, unapaka mchanganyiko huo katika ngozi yako, kisha acha hapo itulie kama nusu saa hivi, manake unakuwa kama vile umepaka mask. Unasubiria kama nusu saa hivi, ikishakauka vizuri, tafuta maji yako ya vuguvugu. Yale maji ya vugu yaweke chumvi kiasi kwa mbali sana, then unakuwa unanawa na kusafisha uso wako huo. Fanya hivyo kwa siku mara mbili, asubuhi na usiku, au ukishindwa tumia tu usiku. Nyakati za usiku zile unapaka, ukimaliza unajisafisha, unalala. Fanya hivyo siku 7, 14, 21, utakuja kunigea majibu hapa namna ambavyo ngozi yako inabadilika kuwa na rangi nzuri. Lakini hapa angalizo ni kwa wale ambao wana ngozi za mafuta. Wenye ngozi za mafuta mara nyingi asali huwa inawaletea allergy fulani, kama inawezekana vikatoka vichunusi vidogo vidogo au ikakuletea mwasho fulani. Kwa hiyo kama una ngozi ya mafuta, basi nitakuja kuleta makala maalum kabisa kuweza kung'arisha ngozi kwa wewe ambaye una ngozi ya mafuta. Au darasa la afya na urembo asilia lipo kupitia WhatsApp. Namba zangu ziko hapo, nitafute. Niambie mimi ni ngozi yangu ya mafuta, napenda ning'arishe ngozi. Je, nitumie vitu gani vya asili? Nitakuelekeza pale namna ya kujiunga na darasa, then utajifunza vitu hivi kwa upana zaidi ili mradi kuweza kuweka sawa ngozi yako. Hii ni namna ambavyo natumia tiba hii kuweza kung'alisha ngozi. Lakini kwa wewe ambaye una chunusi sugu, chunusi ambazo kila ukitibu haziishi, vile vile limao na unga wa mkaa ni tiba kwa tatizo hilo. Namna ya kutumia ni rahisi tu. Unga ule wa mkaa unapima tu vijiko viwili, una mix na vijiko viwili vya limao, then chukua ute wa aloe vera. Aloe vera inafahamika eh? Chukua ule ute wake vijiko viwili, mix humo pamoja, alafu utakuwa una scrub katika yale maeneo ambayo yana chunusi ambazo zimekuwa ni sugu kwa upande wako. Ni rahisi sana. Unatumia tu kitambaa laini, unachovya, then unapaka katika maeneo ambayo yana chunusi sugu. Lakini kama issue ni uso mzima sasa, Yaani chunusi ziko katika uso wote. Cha kufanya unatumia kama jinsi nilivyoelekeza mwanzo, kwa maana una scrub kwa kusugua kwa kutumia vidole vyako maeneo yote ambayo yana chunusi, na mara baada ya kufanya hivyo basi unatulia ikae hapo. Itakaa hapo baada ya muda fulani, almost nusu saa hivi, utaona imekauka na ngozi yako inakakamaa. Then chukua maji ya vuguvugu, jisafishe kupitia maji hayo, kisha paka mafuta yote ya asili ambayo hayana kemikali ndani yake. Unaweza ukatumia mafuta ya olive oil au mafuta ya nazi, yoyote kati ya hayo yanafaa zaidi katika kuweka sawa ngozi yako. Unapofanya hivyo, basi utakuwa tayari umeandaa tiba yako. Hii ni nzuri sana utumie usiku. Unatumia usiku, asubuhi unaamka ukiwa safi kabisa. Kwa ukifanya hivyo, imani ndani ya siku 7 tu au 3, utakuja kushangaa namna ambavyo ngozi yako inakuwa safi na unaondokana na changamoto za chunusi. Lakini pamoja na matumizi haya, limao na mkaa ina faida nyingi kiafya, ukiacha kwenye ngozi, lakini kiafya kuna faida nyingi sana za matumizi ya vitu hivi viwili. Darasa litakalofuata nitakuja kuelekeza hapa juisi ya mkaa, jinsi ambavyo itakusaidia kuweza kutibu magonjwa zaidi ya 10 ya binadamu. Mkaa huu unaweza ukatengeneza juisi yake alafu ikawa na faida nyingi sana sana sana. Kivipi? Usisahau tu kusubscribe katika channel hii. Lengo makala hiyo itakapofika, basi wewe uwe wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Nitaelekeza hapa hapa namna ya kuiandaa, namna ya kutumia, utumie siku ngapi, kwa umri gani na kadhalika. Kwa kusema hayo, asante sana kwa kusikiliza, lakini pia niwakaribishe katika darasa zangu mbalimbali za WhatsApp. WhatsApp kuna darasa la afya ya uzazi. Hili kuchangia shilingi 10,000. Nalipia hiyo mara moja, unapata huduma muda wote. Sio mwezi, sio nini, muda wote utakuwa unapata huduma inayohusiana na mambo hayo. Lakini pili, kuna darasa la mahusiano. Changamoto zote zinazohusu mahusiano, ubunifu wa ndoa, tendo la ndoa, chumbani na kila kitu kinachohusu mahusiano, darasa lipo kwa ajili ya mambo hayo, na hili ada yake ni shilingi 5,000 tu. Kija WhatsApp andika tu darasa la mahusiano, then nitakuunganisha. Lakini ndipo pia darasa la urembo asilia, urembo wa kutumia vitu vya asili. Hili kwa upande wa grupu nalo ni shilingi 5,000. Kija WhatsApp unajiunga, then humo utajifunza vitu vingi sana vinavyohusu mambo ya urembo. Lakini kwa wewe ambaye unapenda kujifunza Kiingereza na hauna muda wa kwenda darasani, basi lipo online classes, darasa la mtandao la kujifunza Kiingereza. Na hii utajifunza tu kupitia simu yako ya mkononi kwa njia ya WhatsApp. Darasa hili grupu ni shilingi 10,000 kwa mwezi, na ada ni miezi 3. Lakini kwa upande wa binafsi ada ni shilingi 25,000. Kwa hiyo kama unapenda kujifunza Kiingereza na kuifahamu lugha hii, bado fursa unayo. Kama tu una simu ambayo inakuwezesha kuingia WhatsApp, basi ingia sasa, andika tu kujifunza Kiingereza. Utalipia ada kisha utaanza kujifunza wakati huo huo kwa ratiba yako ambayo utaona inafaa. Kwa kusema haya, asanteni na nikutakie wakati mwema.